Here. I want to help me. Help me. Somebody here.
You have no idea, but I'm going to show you.
How are you?
For centuries, these moldering walls have been my gallows.
I want to protect myself.
And I'm bound to this cave, condemned by one who turned me. Oh, and I have waited an eternity for a man of your strength, your gifts, your will, a man worthy of the dark and all its powers. For if I am your salvation, you are mine.
What is this?
What better way to endure eternity? For this, little prince, you will have a taste of my power, the strength of 100 men, the speed of a falling star, dominion over the night and all its creatures, to see and hear through their senses.
Asante sana.
Once you drink, your thirst for human blood will be insatiable.
Kaimis Epsipas Imala Krat Gatosta Hopo.
Destroy everything you hold dear, your land, your people, even your precious wife and son. I'm afraid. I, however, will at last be free to unleash my wrath against the one who betrayed you. Now, you die. You return.
I'll cover our tracks. You keep going.
Vipi lakini hali yako Nela?
Nashukuru Mungu kidogo sijambo.
Sisi tumekuja ujaji wetu sisi tumewakilisha, na pia bosi ametuambia kwamba tuje tukuombe msamaha au tukuombe radhi kwamba kwa changamoto zilizotokea hatukuwa pamoja, kwani kuna kazi nyingi ambazo zilikuwa zimebebana kiasi kwamba hata yeye mwenyewe imeshindwa yeye kuja au kuja kuangalia pamoja katika masuala nani ya ugonjwa. Kwa sisi tumekuja kama wakilishi, tumekuja kuwakilisha hili swala tuonekane kwamba tuko pamoja na wewe. Kwa hiyo anaomba sana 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 utusamee na utuvumilie, ila tuko pamoja na wewe.
Samani, hebu naomba kwa nikuulize swali.
Daniela hapo waga anatokaga anachukua na wasanii wakubwa kubwa wale. Maana anaenda huku, maana anaenda huku. Ila alivyoumwa hatujaona chochote. Hivi mnakuwa mnaga ule umoja wa wasanii kusaidiana?
Nikwambia kitu dadangu. Unajua utofauti uliokuwepo baina sisi na wasanii wakubwa ni kitu kimoja, kwamba wasanii wakubwa wanapokuja kumchukua msanii au wanapomchukuaga Naila kwenda kufanya naye kazi, huwa wanamaliza naye hapo hapo, kwamba unafanya kazi na wanakulipa. Kwa hiyo ukishamalizana nayo biashara yao kwa wasanii wale wakubwa imekuwa imekwisha. Kwa hiyo tena kama wapate muda kusema kwamba fulani anaumwa waje kumwangalia, wao wanakuwa huo muda hawana. Labda tu itokee tu kwa mtu mmoja au kwa moyo wake mwenyewe, kama alikubahatika akampigia simu akakujulia hali, ni hivyo tu. Lakini kusema kwamba eti wawe na msaada tena baada ya hapo, waga wao wasanii wakubwa hawako hivyo. Mara nyingi sana wao wana focus na biashara zao.
Ah. Sawa, mimi nilikuwa nataka kujua hivyo.
Basi na ila sisi nashukuru tumekuja kukuona, ila tunaomba sana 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 utuvumilie, ila tuko pamoja na wewe, hatujakutenga. Kama tulivyoagizwa tuje kukueleza ni kwamba atakapomaliza mchakato wake bosi mwezi huu, basi atakuja mwenyewe hapa.
Basi sawa, haina shida.
Sawa. Mimi naona tuache.
Mimi ngoja niwatoe wageni mama dada.
Bye. Basi ndo kama hivyo. Kadi itakavyoendelea basi tutawasiliana vizuri.
Samahani kwanza kabla hata kuwasiliana. Nataka nijue tu kuhusu mkataba ule Bishosti. Maana mkataba wake si mnamlipa baada ya kufanya kazi au si baada, na sijaelewa mpaka hapo. Maana kama kazi kashafanya mpaka sasa hivi hajapewa chochote. Huo mkataba ni mnalipana vipi?
Yaani sisi utaratibu wetu uko hivi kwamba sisi wenyewe tumeajiriwa, lakini mkataba tulioingia sisi ni kwamba unafanya kazi kwanza, baada ya mafanikio ya ile kazi ndipo tunalipwa. Lakini tofauti na wenzetu ambao ni wasanii wakubwa ambao wao unapo kabla ya kazi, yani unapofanya kazi ndio unalipwa. Sisi kwanza tunafanya kazi, baada ya hapo tukikamilisha ndio tunalipwa. Lakini pia hata hivyo tunayemfanyia kazi naye pia anaangalia maslahi. Kama utakuta ile tumemfanyia kazi imeenda vizuri na amepata mauzo mazuri, basi na sisi ndio tunalipwa mshahara mzuri. Lakini kama itakuwa imemsumbua, basi hata sisi kidogo malipo yetu kidogo yanakuwa ni hafifu.
Kwa hiyo tuseme kama nyie mjapata hela na yeye hatolipwa pesa zake.
Maana yake mkataba wetu ndio uko hivyo kwamba yani sisi tuna, yani kama nilivyokuelekeza kwamba sisi tunalipwa baada ya mafanikio ya kazi. Kwa hiyo kama kazi itakuwa imekwenda mlama, basi sisi kwa kweli mapato yetu yanakuwa kidogo
Hey. Hapo hapo katika mkataba. Hapo katika mikataba hapo natakiwa tueleweshane kwa kina. Kwanza samanini kwa kuingilia mazungumzo yenu.
ya thamani.
Inatakiwa tuelewe nini maana ya mkataba. Alafu tukishaelewa nini maana ya mkataba ndipo tuingie sasa katika mkataba. Ninavyofahamu mimi, mkataba ni makubaliano ya kuandikishana baina ya mtu na mtu, ama mwajiri na mwajiriwa. Twende hapa hapa katika mwajiri na mwajiriwa kama mada yenu unavyozungumza. Nimesikia hapo dada akisema mkataba hauelewi. Mbona huu mkataba ikifika mwisho wa mwezi kama bosi hajapata kitu na wafanyakazi hawapati kitu, huu mkataba huu sio mkataba. Hebu mkubalianeni, kama hiki ni kikundi, basi inapofika mwisho wa mwezi mugawane faida au mugawane hasara zinazopatikana. Lakini kama ni kampuni, inapofika mwisho wa mwezi lazima bosi awalipe wafanyakazi wake. Na nyinyi wafanyakazi Inatakiwa mutambue, muifahamu mikataba. Kama hujasoma, hakikisha ndugu zako wanaisoma mikataba yenu, na ndio maana katika mikataba lazima kuwe na mdhamini. Endapo utapokuwa umefanya utovu wa nidhamu katika kazi, mdhamini wako anawajibika. Mnanielewa sijui vizuri? Kwa hiyo hii mikataba ambayo mnajaza tu kwa kukubaliana nyinyi wenyewe kwa wenyewe au mnapeana mikataba ya maneno, ipo siku moja marehemu atakosa haki zake kwa sababu kashaingia mkataba, alafu ana kiinua mgongo baada ya kifo, ndugu zake hawatofaidika chochote na anachokitengeneza katika hii taifa.
Lakini sisi sio mabosi.
Najua nyinyi ni vijakazi au vibaraka, lakini nataka niwatengeneze kiakili. Kufanya hivyo, kuingia mikataba ambayo nyinyi hamuifahamu vizuri, huo ni upungufu wa akili au ni matumizi mabaya ya akili. Kwa hiyo lazima mutambue kabla mjaingia mkataba. Mtu asikwambie nimeingia makubaliano. Tena hawa ndo wanakatazaga hata watu wasifanye kazi nje kwa sababu wao wana mikataba, lakini mikataba yao sio thabiti. Baadaye inakuja inawafunga watu, inashindwa kuwalinda watu, inawanyanyapaa watu. Ni sawa sawa tu na mtu unampa wali katika sahani, akishakula haisamini tena ile sahani. Kwa hiyo lazima muzingatie haya.
Sawa brother.
Poa bwana shemeji.
Profesa, vipi? Mbona kwa unaniharibia kafara yangu?
Haupaswi kufanya hivi,
Kwa nini sasa?
maana naona akili yako imezidiwa nguvu na imani.
Hasa unataka nifanye nini? Wakati wewe ndio unaniambia mtu akinifanyia ubaya nimlipe kwa ubaya.
Mimi sikumaanisha ufanye hivi, maana kufanya hivi inaonesha kabisa unaanza kumaliza kabla hujaanza, alafu inaonesha umefaulu kufeli au umefeli kufaulu.
Hasa unataka nifanyaje?
Nilichokuwa nakimaanisha, hii vita unayoianzisha au ili kombora unalolituma likishamfikia mlengwa akagundua wewe ndio umefanya haya mashambulizi, unajua atarudisha mashambulizi gani dhidi yako? Nataka nikukumbushe tu, katika hii dunia hakuna kinachoshindikana, na ndio maana kuna watu wameweza kufanya vitu ambavyo umeshindwa kuvifanya. Kitu ambacho unatakiwa wewe kufanya sasa hivi, unatakiwa uzipambanie ndoto zako. Unaota unataka kuja kuwa nani, na sio kufanya hivi kwa ajili ya kumkomoa fulani. Hatupo kwa ajili ya kukomoana. Maana kufanya hivi nia ni kumkomoa yeye, wakati wewe bado hujafikia lengo lako. Bro, pambana, usipambanie watu.
Ah, samani, naomba nikuulize. Nini maana ya profesa?
Kwa nini wewe unauliza maana profesa?
Nauliza kwa sababu nataka kujua. Maana unaingilia vitu visivyopaswa kuingilia.
Labda nikupe tu faida. Profesa maana yake ni shahada au ni taaluma ya cheo cha juu katika vyuo vikuu au taasisi za kitafiti. Na katika nchi nyingi wanatumia profesa kama ni cheo cha kitaalamu katika sanaa au sayansi. Kwa kifupi ni cheo cha juu.
Sawa, sasa wewe mwenyewe profesa, hivi katika harakati zako hauna maadui wewe?
Kuna profesa mwenzangu aliwajibu watu swali kama hili Kwa kutumia mashairi. Aliwaambia, ili nifanikiwe nahitaji marafiki, ili nifanikiwe zaidi nahitaji maadui. Mkononi sina tatuu bali nina alama ya ndui. Mtanzania namba moja, majungu hayasumbui.
Hiyo naijua.
Tuishi humo.
Sawa. Lakini nazi yangu ungeacha.
Labda nikushauri kitu kimoja. Achana na haya mambo ya makafara. Hivi vipande vya nazi okota, nenda kaungie mchuzi. Nikushauri kitu, muombee adui yako aishi miaka mingi ili ajionee jinsi unavyopata mafanikio. Maana hata vitabu vyetu vya Kiswahili vinasema anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima. Don't worry my brother, but everything gonna be alright. Okay?